Ogendererete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo. Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi mno. Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie. Huko walikokwenda, Mungu awalaze mahali pema, wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni. Mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea, ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba kama wanadamu tulio wadhaifu. Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua, na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema,
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, walio wafu hawajui lolote, usilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema. Wote wapendwa wetu,
Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji. Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Msilie huko walikokwenda, Mungu awalaze mahali pema, wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji.
Msitie shaka wapendwa wetu, Ni Mungu tu
Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa mimi na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza kando ya maji ya utulivu, uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake yeye. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. E Bwana wangu, mimi nimekutumainia, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu, wewe Mungu wa wokovu wangu. E Bwana wangu, mimi nimekutumainia, nisiaibike mbele ya maadui zangu. Unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli na kunirehemu, wewe Mungu wa wokovu wangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Wema nazo fadhili zako zitanifuata milele, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana we u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji Bwana, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa, kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Sitapungukiwa na kitu chochote. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako milele. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako milele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji matulivu yeye huniongoza. Kamwe sitapungukiwa, kamwe, kamwe sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na Sitapungukiwa na kitu chochote.
Ya dunia machungu, mwendo wake mzito, kweli umetulemea. Wapendwa wetu wengi wamelala, hatima yao ni Mungu ajuaye. Ajali mbaya za kila mara, magonjwa sugu yasiyotibika. Tulipoanza safari nawe Bwana, uliahidi kuenda nasi. Ni vipi twajihisi wapweke? Hali ngumu ya maisha ni wimbo, nani atatupanguza machozi ya dhiki? Ili Bwana nasi tutabasamu tufurahi. Tunatazamia siku hiyo utakapotimiza ahadi. Dunia ni chungu, haina wema, njoo Bwana utufariji.
Usilie tena, yupo Mungu anayeshikilia. Katika dhiki yupo, panguza machozi, tabasamu. Imani yako isiyumbishwe na changamoto za maisha. Unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo. Usilie tena, yupo Mungu anayeshikilia. Katika dhiki yupo, panguza machozi, tabasamu. Imani yako isiyumbishwe na changamoto za maisha. Unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo.
Usilie, jipe moyo, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa imani iliyo thabiti, kweli atuwezesha. Usilie, jipe moyo, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa imani iliyo thabiti, kweli atuwezesha. Ni kipi kitakachotutenganisha na upendo wake Kristo? Je, ni dhiki au ni shida? Ni njaa? Nasema hakuna. Alipo Bwana Yesu ni salama, ametangulia, atengeneza mambo. Kifo Bwana Yesu ameshinda. Tazama Lazaro amefufuka. Magonjwa Bwana Yesu ni tabibu, mwamini anaponya. Mungu ni pendo. Mbona waja wake tuhangaike? Safari ya mbinguni ya wahitaji wajasiri walioyavumilia machungu. Usilie, jipe moyo, jipe moyo, songa mbele.
usilie, Yupo Mungu
Yupo Mungu anayeshikilia maisha yetu.
Machozi, tabasamu.
Imani yako, isiyumbishwe, mpendwa, unapokaribia tena,
imani yako na changamoto za unapokaribia kukata tamaa, yeye yupo.
Usilie kaka yangu, jipe moyo dada yangu, yupo Mungu anayeshikilia maisha yetu.
usilie, yupo Mungu Machozi, tabasamu.
Imani yako, isiyumbishwe, mpendwa,
imani yako na changamoto za maisha.
Togatongwa korwa ase riroba, naende boigo ntoirana ase riroba. Ah, amakweri aya.
Hezi Studios.
Eh, oh, ebirabere twakoganeti nabikwagenda gwatutiga keri gwasimegete nocha kogesa kero tatarairane. Timoka buya, timoka buya, timoka buya, orare nomorembe.
Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya, orare nomorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya, orare nomorembe.
Omorandia akare gontebia engaki yokoiborwa neraroro, nengaki yogokwa neraroro. Mwanyabanto amatuko aito namenge, kogotara omanya osora kwere, kogotara tokomanya sora kwere. Amakweri a mwanyabanto are mobuko. Ribaga gwatigire nerinene, ribaga gwatigire nerinene. Timoka buya, timoka buya, timoka buya, Yesu omorembe.
Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya, orare nomorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya, orare nomorembe.
Kera omonto nabwate esiteji agoikera, kera omonto nabwate esiteji agoikera. Abande baikera ase amarwaire barwara, basirie obogima. Abande banyora chiachari para, abande banywa chisumo bakwa, n'abande besungia chingori bakwa, n'abande barogwa bakwa. Kera omonto nabwata stage agoikera, kwarwanire ase engiya, nokwegena kwarendire.
Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya, orare nomorembe. Twagwanchete korende watonyorire, timoka buya, orare nomorembe.
Ase ense obogima obo nobweng'e bwabere buna egesicha, abande bang'entwa basiria amagima abo. Nachire komanya ense eye kera omonto nabwate esitechi agoikera. Omonene nere orabaremie, Omonene nere orabae chinguru, bari mwakwereirwe mwatigeirwe chintakana, nere orabaremie. Abande bakwereirwe n'abaraka babo, abande bakwereirwe n'abana babo, abande bakwereirwe n'abang'ina babo. Oh Yesu, narora nuru chimichando witirarara mama. Tokora naende nuru chamakweli aya tukwiwa kiringa kiringaki tukondirara tarore naende. Naleo oyo weta makweli naleo orache.
Timoka buya, timoka buya, timoka buya, orare nomorembe. Abaruoti ya kabere 20 ogosoma kwayo gotang'ani, Omonene agatoma omobani Isaya agenda ase Hezekia amotebia arobire enyomba yaye ngokware. Abaminto tiga torobere chinyomba chiaito ko tore buya iga totararwa ase oboiko bw'ense eye. Twagwanchete korende gwatonyorire, timoka buya, orare nomorembe. Twagwanchete korende gwatonyorire, timoka buya, orare nomorembe. Twagwanchete korende gwatonyorire, timoka buya, orare nomorembe.
Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo. Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi no. Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie. Huko walikokwenda Mungu awalaze mahali pema, wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena, hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni, mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea, ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba kama wanadamu tulio wadhaifu. Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua, na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji. Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda.
Mungu awalaze mahali pema.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji.
Usitie shaka wapendwa
Ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Tunashukuru sana waombolezaji wote ambao wamekuwa wakiangalia mwili kule kwa njia ya utaratibu mno. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza na azidi kuwapa moyo huo huo. Kumbuka kwamba niliwaarifu kwamba tuko hapa live na tunaendelea kuweka matukio haya hewani ili wale ambao wako katika ile miji mbalimbali hawakuweza kufanikiwa kufika katika msafara kwa siku ya leo kumsindikiza ndugu Ian kuja kwenye boma lao, wanazidi kufuatilia matukio haya moja kwa moja kupitia kwa runinga ya Mwamogusii ambayo pia imekuwa ikiweka taarifa hizi kule mtandaoni tangu wapendwa hawa walipotuaga. Kwa hiyo tutakuwa hapa kipindi chote cha usiku na tutazidi kudumu hapa ili tuondoe majonzi ambayo yako katika boma hili. Uzuri ni ule kwamba ambaye amefiwa ama wale ambao wamefiwa ni watu ambao wanamwogopa Mungu na wanampenda Mungu. Mchungaji wa Mungu ambaye ni pastor babake Ian ni mtu ambaye ni mstahimilifu kabisa na ni stadi kabisa katika mambo ama katika mambo ya kanisa. Unaona kanisa liko pale kumaanisha kwamba amani ya Mungu iko katika boma hili na hakuna lile ambalo litaharibika katika eneo hili. Napoendelea kuongea vile, nampisha yule mtumishi wa kanisa hili, pastor, aendelee kukaribia hapa. Naamini watu wametazama mwili na wale ambao hawajatazama bado kipindi kipo. Mwili mtaangalia, mtatizama hadi giza kitakapoingia kabla mwili weka kwenye nyumba kule. Kwa hiyo namkaribisha mtumishi wa eneo hili ili akaweze kunena.
Hasa mkutano wa kesho itakuwa, hatutakuwa na maongezi, bali tutakuwa na neno na nyimbo kadhaa Kutoka kwa kanisa mbalimbali.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.